Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Tunaendelea na somo letu la ndoa baada ya kueleza mengi tuliyoyaeleza, insha Allah. Leo tunaingia katika kipengele ambacho muallifu rahimahullah amekiita, anasema ni shurutu sighati nikahi, sharti zinazofungamana mko la ndoa. Kama tulivyotaja katika nguzo za nikah, tumetaja ni mambo matano. Jambo la mwanzo tulitaja, ili ndoa iweze kuswihi lazima zipatikane nguzo tano. Apatikane walii wa ndoa, apatikane muoaji, apatikane mwenye kuolewa, wapatikane mashahidi wawili, pamoja ipatikane na tamko, au tamko lenyewe ni kupatikana kalima tazwij au nikah kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, au kuyatarjama matamko hayo kwa maana, kuyatumia matamko hayo kwa lugha ya Kiswahili au lugha yoyote itakayotumika, lakini mrengo na makusudio iwe ni matamko hayo at-tazwij na an-nikah, kwamba kwa maana ya Kiswahili likiwa lina maana ya nimekuozesha au nimekuoza. Sasa lile tamko ambalo linatakiwa litumike katika ndoa basi linaitwa kwa lugha ya Kiarabu sighatun nikah, ni yale matamko yanayotakiwa kusimama na kupatikana kwake ndipo ndoa inakwenda kukamilika. Sasa hayo matamko yanao masharti ili yaweze kuswihi na ndoa hiyo iweze kuswihi. Muallif rahimahullahu ta'ala anasema yushtaratu fi sighati, inashartizwa katika hizo sigha za ndoa, matamko yale ya ndoa ambayo tunaposema sighatun nikahi ni kupatikana ijab na qabul. Ijabu kwa maana yule walii anamwambia kijana anayeoa kwamba nimekuozesha, na kabul ni yule kijana anayeoa anaitikia kauli hiyo kwa kusema nimekubali. Hizi ndio zinaitwa ijabu wa kabul. Sasa haya matamko mawili yanao masharti yake ambayo ndiyo tunayoyataja hapa. Sharti la kwanza anasema muallif rahimahullah, an la yatakhallala baina alijabi walqabuli kalamun ajnabi, kusipatikane baina ya hayo maneno mawili ijab wa qabul, baina ya neno nimekuozesha na baina ya neno nimekubali, kusipatikane maneno mengine yatakayoingia katikati, maneno hayo yakawa si yenye kufungamana na ndoa. Kama alivyosema katika taaliki ya kitabu hiki, anasema fa in kana al-amru mimma lahu taalluq bin nikahi, litakapokuwa jambo linao mafungamano ya moja kwa moja na ndoa, bi an yakuna min muqtadha al-aqdi, likawa ni tamko ambalo linahusika moja kwa moja katika hiyo ndoa, au min masalihihi, au ni tamko ambalo linaambatana na maslahi ya ndoa, au min mustahibatihi, au ni katika matamko ambayo ni sunna kutamkwa katika ndoa, fala yadhuru, haidhuru kuyatamka maneno hayo yakawa yapo katikati baina ya kusema nimekuozesha na nimekubali. Ka an qala bimahri kadha, nimekuozesha binti yangu kwa mahari fulani. Mfano kule kusema nimekuozesha, kwa sababu wali anamjua muhusika na yule muoaji anamjua muhusika, inatosha kusema tu nimekuozesha. Lakini kule kuzidisha binti yangu kwa mahari tuliyokubaliana, kwa ridhaa yake na idhni yangu, yote haya ni maneno ambayo yanao mafungamano ya moja kwa moja na hilo jambo la ndoa. Kwa hivyo yakipatikana maneno hayo katikati baina ya neno ijabu wa kabul, basi ndo jambo hilo linakuwa halina madhara. Wa idha kana mimma laysa lahu taalluqun bin nikahi, na litakapokuwa hilo neno halina mafungamano ya moja kwa moja na ndoa hiyo, fafihi tafsil. Anasema muallifu rahimahullah katika faida tunayoipata kwamba kuna upambanuzi. Moja, idha sadara min alladhi faragha min kalami la yadur, ikiwa neno hilo Litatoka kwa yule ambaye ameshamaliza maneno yake. Mathalan, wali wa ndoa anapofungisha ndoa atasema nimekuozesha binti fulani kwa mahari tuliyokubaliana na maneno mangineyo. Kwa atakapokuwa ameyamaliza yale maneno yake, wakati mume anajiandaa kukubali kwa kusema nimekubali, ikawa yule wali atatamka neno ambalo halina mafungamano na ndoa, halina mafungamano na yale matamko ya ndoa, basi kwa sababu yeye tayari ameshatamka yale maneno yake kwa namna inavyotakiwa, basi jambo hilo halidhuru. Lakini anasema idha sadara min alladhi tuliba minhu aljawabu fayadhur, litakapotokea neno kwa yule mtu ambaye ametakiwa kujibu, sasa kabla ya kujibu kisha ndo akaingiza neno ambalo halina mahusiano yoyote na ndoa, basi moja kwa moja inakwenda kuharibu kule kusihi kwa matamko hayo, na yanapoharibu kule kufaa kwa matamko hayo, maana yake ni kwamba ndoa hiyo inakuwa katika hali ya kuto kuzingatiwa kisheria. Kwa hivyo jambo hili ni muhimu, unatakiwa ulifahamu. Lakini sharti la pili anasema wa an la yatakhallala bainahuma sukutun tawilun, kwa maana kusipatikane baina ya ijabu wa qabul, baina ya walii kusema nimekuoza na yule muoaji kusema nimekubali, kinyamao kilichokuwa kirefu. Falau fasala fasilun, lau itapatikana kinafasi ambacho kitapelekea kimya kilichokuwa kirefu, zada an ma yaqau fi takhatubi, kimya ambacho kinachotokea pale watu wanapokuwa wanaongea, au ash'ara bil i'radi, au kikawa kinajulisha kana kwamba kuna mmoja katika hao wawili amefanya kitu cha makudharau, fayadhuru aidan, inadhuru katika jambo hilo. Kwa hili ni sharti la pili katika masharti ya asighatu an-nikah. Sharti la tatu anasema muallifu rahimahullah, wa an yatawafaqa fil ma'na, kwamba yale maneno yatakayotumika yanatakiwa yote yawe yana maana moja. Akasema kwamba falau qala zawajtuka fulana, lau atasema nimekuozesha binti fulani, faqabila, akakubali yule mwanamume, wasamma ghairuha lam yasih, na akamtaja binti asiyekuwa yule aliyetajwa na walii, maana yake haisihi moja kwa moja. Ikiwa walii atamtaja binti fulani kwamba nimekuozesha Bi Maryam binti fulani, basi yule mume anayeozeshwa na yeye anatakiwa ataje neno hilo hilo la huyo binti na asitaje neno lingine. Illa idha kana alwaliyu nawa huwa wazauju muayyanatan sahha, ikiwa labda kamtaja binti mwingine, lakini ikawa nyuma ya kule kumtaja binti mwingine walii amemkusudia binti fulani na huyo mume kamkusudia binti fulani, lakini jina lililotajwa ni jina ambalo ni tofauti na huyo binti anayetakiwa kuolewa, basi ikiwa itakuwa katika hali hiyo hakuna shida katika kupatikana sharti hili. Wala yadhuru ikhtilafu lafdhi ka an qala, wala haidhuru kutofautiana matamko. Mfano wake kama atakavyosema zawajtuka fulana, nimekuozesha binti fulani ambaye labda mathalan anaitwa Maryam. Faqala qabiltu nikahaha, nimekubali kumuoa. Kwa maana mimi nimekuozesha Maryam, lakini yeye hakumtaja Maryam, akataja lafudhi nyingine ambayo ni tofauti na aloitaja nani, yule wali. Maana yake itifaki ilitakiwa ataje nimekuozesha Maryam, na yeye aseme nimekubali kumuoa Maryam mathalan, lakini yeye akasema, akaishia katika kusema tu nimekubali kumuoa moja kwa moja, hapo inakuwa hakuna tatizo. Kwa hiyo katika sharti la tatu ambalo linazingatiwa, linaingia katika tamko la ndoa, lile tamko utakalolitamka yanatakiwa matamko hayo yawe sawasawa na yasitofautiane kama tulivyoeleza. Lakini sharti la nne, wa adamu ta'liq, kusipatikane kutundika, yani kutundika hicho kitendo cha kuozesha. Akasema muallifu rahimahullahu ta'ala katika ta'liqi kwamba falau qala, lau atasema in kanat binti tuliqat wa'tadat faqad zawwajtukaha, ikiwa binti yangu atapewa talaka au atamaliza muda wake wa eda, basi nimekuozesha. Na yule mume akasema qabiltu, nimekubali. Lam yasiha, haisihi ndoa hiyo. Wa in banat annaha mu'tadda, hata kama itabainika kwamba binti huyo hakuwa ni mwenye kupewa talaka wala hakuwa yupo katika wakati wake wa ida.
Wa munqadiyatul idda, itabainika kwamba hakuwa ni mwenye kuwa eda au ameshamaliza eda yake. Mujarradi kuwa katika tamko lile imepatikana kutungika kile kitendo cha wewe kufaa kuwa mke wako kwa kupatikana kitu fulani, moja kwa moja ndoa hiyo haisihi. Lakini sharti la tano akasema wa adamu taqiti, na kuto kuweka muda katika tamko hilo wakati unapofungisha ndoa. Kwa maana sharti ya sigha, ile sigha itakayotumika, kwa maana ile lafdhi ya kufungisha ndoa itakayotumika isiwe ni lafdhi ambayo inaashiria kwamba ndoa hiyo ni ya muda maalum. Akasema muallifu rahimahullahu ta'ala kwamba falau aqatahu bimuddatin, lau ataifungia lafdhi hiyo kwa muda, kashaharin au muddatin wujudi fil baladi, au kwamba nimekuozesha kwa muda ambao nitakaa katika mkoa wenu mathalan, au nimekuozesha binti yangu kwa muda wa miezi mitatu mfano, ikawa hivyo basi, huku kuifungia ile tamko ya ndoa na wakati, moja kwa moja hiki kitendo kinapelekea ndoa hiyo kutokusihi. Anasema lam yasiha, ndoa hiyo haisihi. Wa yusamma nikahul mut'a, hiyo inaitwa ni ndoa ya mut'a. Ndoa ya mut'a ni ndoa ya muda maalumu. Waqad naha anhu fi sahihaini, na zimepokelewa hadithi mbalimbali katika Sahihi al-Bukhari zikikataza ndoa hiyo ya mut'a. Anasema wa innama yadhurru taqitu idha kana fi sulbi al-aqdi, na inadhuru ile kuweka wakati ikiwa ni pale ambapo jambo lile linafanyika. Amma idha kana admarahu fi qalbihi, ikiwa ameliweka katika moyo wake, au talaffadha bihi kharij al-aqdi, au akaja kulitamka lile neno nje ya ndoa, manake ndoa imeshafungwa, watu wameshamaliza jambo lao, kisha ndo akasema ah, mtu mwenyewe nimemwozesha yule kwa muda wa mwezi tu. Anasema fayasihu inda Shafi'ia, inasihi kwa Imamu Ash-Shafi'i. Lakini masala ya mutaa ni masala ambayo wanazuoni takriban fuqahau min as-sahaba wa min at-tabi'in, wanazuoni wa kisheria ambao miongoni mwao ni masahaba, miongoni mwao ni matabi'in na miongoni mwao ni fuqahaul madhahib al-arba, wote wamekubaliana kwa pamoja kwamba ndoa ya mutaa ni ndoa ambayo ni batili na haifai. Lakini pia wale walioikubali ndoa ya muta ni mashiatul Shiatul Imamia peke yake ndio ambao wamejuzisha kwa dalili walizozitegemea wao. Kwa hivyo wanazuoni kwa mujibu wa dalili mbalimbali wamethibitisha na kutuambia kwamba ndoa ya muta ni ndoa ambayo sio sahihi. Lakini sharti la sita wanasema wa an yatalafadha bihaithu yusmi'u man biqurbihi, atamke matamko hayo kwa namna ambayo mtu wake wa karibu, mtu aliyokuwa naye karibu atasikia tamko hilo. Sharti la saba wa baqa'u alahliyati fi wujudi shiqqi alakhir, na ubakie ule uhalali wa yeye kuzingatiwa kwamba anafaa kuoa au anafaa kuozesha pale atakapokuwa analitamka tamko hilo mpaka jambo hilo litakapokamilika. Ahalia kwa maana ni yeye kuwa ni mtu ambaye ameshazingatiwa kisheria kwamba anaingia katika jukumu hilo, kwa maana awe ni baleghe, awe ni mtu ambaye ni mwenye akili zake timamu. Ikitokea labda wakati wa tukio hilo ndio ikitokea labda wakati wa tukio hilo atapata moja katika matatizo ya akili, moja kwa moja anakosa sifa ya yeye kuwa ni mtu anayefaa kuoa na ndoa hiyo inakuwa haisihi. Na katika faida anasema muallifu, likulli minazauji walwali, wote wawili wanatakiwa wabakie kuwa na sifa ya wao kuwa ni wenye kusimamia jambo hilo. Watastamiru ila an yaqbala zauji, na itaendelea hivyo mpaka pale zauji atakapokubali kwamba nimekubali kumwoa. Bikhilafi idha junna ahaduhuma au mata qabla alqabuli, kabla ya kule kukubali, imma mmoja wao au mwingine akafa kabla ya kufanya nini, ya kukubali. Imma wali akafa pale, manake atachukua jukumu hilo mtu mwingine ataendeleza kulikamilisha, au akapata uenda wazimu, changamoto ya kiakili, atachukua jukumu hilo mtu mwingine atalikamilisha ikiwa ni wali. Lakini ikiwa ni zauju, maana yake ndo intaha alqadhiya, jambo linakuwa limeisha. Lakini sharti ya nane akasema wa antakuna bilafdhi tazwiji au linkahi, hilo sigha ya kufungisha ndoa Inatakiwa iwe ni tamko itakayotumika lafdhi ya tazwij au inkah. Lafdhu tazwij na inkah ndio matamko ambayo aghlabu yanatumika katika lugha ya Kiarabu, lakini ni matamko ambayo kwa mujibu wa Qur'ani ndiyo matamko yaliyokuja zilipokuwa zinazungumzwa aya zinazohusiana na masala ya ndoa. Kwa wanazuoni baadhi yao wamekubali kutumika matamko hayo na wengine wakaruhusu kutumika matamko yasiyokuwa hayo, lakini kwa mujibu wa madhhabi yetu ya al-Imamu Shafi'i matamko tunayotumia ni lafdhu at-tazwiji wa lafdhu al-inkahi la ghayrahuma min al-alfadhi, yasitumike matamko mengine ambayo yanatumika katika mambo mbalimbali ya kimuamala. Miongoni mwa matamko hayo ka alfadhi al-bai'i, kama matamko ya bai'i, bi'tuka kadha, watamliku, na matamko ya kumiliki jambo fulani, walhibatu, tamko la hiba, wahabtuka binti, nimekupa zawadi binti yangu, walihlali, nimekuhalalishia. Haya ni matamko ambayo inda Shafiia hayazingatiwi kwamba ni matamko yanafaa kutumika katika sigha ya ndoa, walibaha wama ila dhalika. Lakini mwisho muallifu rahimahullah anamaliza kwa kusema naam, lakini yasihu nikahu bitarjamati lafdhi tazwiji au alinkah, ndoa itasihi kwa kutarjama. Kutarjama ni kulitumia tamko la tazwij na tamko la inkah katika lugha isiyokuwa ya Kiarabu, katika lugha yoyote, mujarradi kuwa hilo tamko utakalolitumia ni tamko litakuwa lina maana ya tazwij na lina maana ya al-inkah, bishartin an yafahamaha al-aqidani washahidani, kwa sharti kwamba hilo tamko mbadala wa neno at-tazwij na tamko mbadala wa neno al-inkah, yawe maneno hayo utakayoyatumia yanafahamika kwanza, yule mwenye kuozesha na yule mwenye kuozeshwa wote wawili wanayafahamu, lakini pia wale mashahidi wawili na wao pia wanayafahamu matamko hayo. Wala yasihu nikahu bilkitabati, wala haisihi ndoa kwa kutumia alkitaba, kwa maana kuandika kama mfano wa barua. Na katika faida ambayo tunaipata hapa katika pointi ya mwisho, muallif rahimahullah anasema wa min alkinaya alkitaba, katika mambo ambayo yanazingatiwa ni kinaya. Ni nini? Ni kule kutumia alkitaba, kuandika. Nini maana ya kinaya? Alkinaya ni lafdhun yahtamilu nikahu wa ghairuhu, ni tamko ambalo linatumika katika ufungishaji wa ndoa, lakini linabeba maana fulani kwa upande fulani, kwamba lina maana kwamba huyu ameniozesha, na linabeba maana nyingine ambayo inakuwa ni tofauti na ile ambayo inatumika katika kuozesha. Mfano wa neno nimekukabidhi, inawezekana ikawa umenikabidhi kwa maana umenipa, au umenikabidhi kwa maana kuna mtu natakiwa nimpelekee, au kwa maana nimekupa binti yangu. Inawezekana ukawa neno nimekupa linabeba maana ya kwamba umenipa ni cha kwangu, au umenipa nikushikie, kwa maana kwa muda fulani utakuja kunishikia. Kwa haya yanakuwa ni matamko ambayo ni alkinaya, kwa maana yanakuwa na maana zaidi ya moja. Sasa wala yadullu ala zawaji, ni matamko ambayo hayajulishi moja kwa moja kule kumuozesha mtu kwa moja kwa moja, kama utakavyosema nimekuozesha, moja kwa moja linajulisha kwamba huyu amemuozesha huyu mwanamke kwa kumkabidhi moja kwa moja. Wa innama yufhamu almuradu minhu binniyati au bilqarina, na hakika hufahamika makusudio ya tamko la kinaya imma kwa nia ya yule mmoja katika wale ambao aliyetamka, au kwa karina ambayo watu wanaweza kufahamu. Na mashahidi ni watu ambao hawafahamu nia ya mtu. Ikiwa utalitumia tamko la kinaya hali ya kuwa wao hawafahamu nia yako ni nini. Kwa hivyo hili ndio maana madhhabu Shafi'i wakazingatia kwamba alkitaba na mengineyo, mfano kama almurasala, kutumia murasala alqaulia, kwa maana kutumia kama ujumbe wa kauli, ni katika vitu ambavyo madhhabu Shafi'i wamevikataa, wakasema hivyo ni katika alkinayati. Endelea kuwa nasi katika somo hili ili uweze kufahamu mengi katika mambo yanayohusiana na sheria ya ndoa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.